Turejee hapa Nairobi ambapo wanawake wajawazito na wazazi wenye watoto wachanga wanatakiwa kufika kwenye kliniki za uzazi na kutafuta huduma za madaktari wa watoto ili kukabili hatari ya watoto kufariki kutokana na ugonjwa wa moyo. Madaktari wanasema kuwa uchunguzi wa mapema unaweza kuokoa maisha ya maelfu ya watoto ambao wanazaliwa na ugonjwa huo. Mwandishi wetu Annabel Obala anaangazia upasuaji wa moyo uliofanywa kwa mara ya kwanza na hospitali ya watoto ya Gertrudes.
Brian Odek na mwanawe Alan Budi mwenye umri wa miaka 8 wanafurahia kutembea wakirudi nyumbani kutoka shuleni, nyakati ambazo baba na mwanawe wanathamini na ni kwa sababu ya kipekee. Alan anaugua ugonjwa wa moyo ambao alizaliwa nao. Ugonjwa huo ulichangia kifo cha dada yake akiwa na miezi 5 miaka 11 iliyopita. Familia hii inayoishi Bungoma magharibi mwa nchi inasimulia bahati ya kugundua hali ya mwana wao mapema, hatua ambayo wanasema huenda iliokoa maisha yake.
He has been sick for the last 8 years. The early symptoms that I noticed was dark lips, bluish kwa miguu kuna vidole at the toes and feet, alafu slow growth.
Katika clinic moja kuna shindano alidungwa kwa paja na ikafura. Vile ilifura ikabidi tuende kwa minor theater ndiye atolewe. Sasa wakati alikuwa anatolewa, daktari mwenye alikuwa anafanya hiyo surgery, minor surgery, aliona kwamba oxygen yake haikuwa sawa, oxygen concentration.
Kulingana na Shirika la Afya Duniani, kila mwaka nchini Kenya watoto 5,000 huzaliwa wakiwa na kasoro zinazoathiri hali ya kawaida ya moyo. Watoto 50,000 Afrika Mashariki huzaliwa kila mwaka na ugonjwa wa moyo, huku asilimia 10 ambayo ni visa 5,000 huchunguzwa, huku asilimia 20 ambayo ni watoto 10,000 hupata matibabu.
It's not routinely checked, but it is advisable that each child is checked oxygen saturation at birth. The gadget to use to check oxygen saturation is not available beyond a certain level of the medical service, so it's not possible. But once the child is brought, say, for vaccination and so nurse notices, then she will push the child to the next level to see the doctor.
Baadhi ya dalili za ugonjwa huo ni rangi ya bluu kwenye ngozi au mdomo wa mtoto, uchovu na kuhisi kuchoka kila wakati, uvimbe kwenye miguu na kupumua kwa haraka. Upasuaji wa Alan katika hospitali ya watoto ya Gertrudes ambayo ulikuwa wa kwanza wa aina yake umetoa tumaini kwa maelfu ya watoto waliozaliwa na ugonjwa wa moyo.
So at the time we saw Alan, so he was past the stage of that earlier surgery. Now, we at that time we were able to do another surgery, which is an advancement from that BT shunt for these children with complex congenital, it's called a complex congenital heart disease.
Tangu afanyie March, ashaongeza zaidi ya kilo 2. Hapo nyuma tukienda cardiac review ya Oktoba ilikuwa miaka 2 hajaongeza kilo. So kwa sasa tunaweza sema hiyo surgery imekuwa sawa.
As much as nilikuwa nimeambiwa nitaenda India, Allen ametibiwa Kenya. And advice naweza sema ni useek more opinion. Unajua unaweza pata daktari anakuambia unaenda India na haujaseek other alternatives.
Upatikanaji wa huduma kama hizi ni afueni kwa familia zinazoathirika. Hata hivyo, gharama ya huduma hizi bado ni changamoto. Familia ya Alan sasa inasema kuwa gharama ya matibabu imewasababisha kuuza mali yao nyingi ili kuhakikisha kuwa mwana wao anapata matibabu.
Our services need to improve. These services need to be able to be accessed by all mothers. And especially now that we have gone to the county, if the counties are functional, then they should be able to provide these services. There should be an ultrasound, there should be relevant specialists.
Kulingana na Daktari Mutai, ugonjwa wa moyo ni nadra huku familia zenye historia ya ugonjwa huo zikiwa kwenye hatari zaidi. Annabel Obala, Runinga ya Citizen.
Tukisalia kwenye masuala hayo ya afya.